Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na wakati huu twende huko nchini Iran ambapo kiongozi mkuu Ayatollah AL-KHAMENEI anasema kwamba hawana mpango tena wa kufanya mazungumzo na Marekani ya Rais Donald Trump. Baada ya rais wa Marekani Bwana Trump kuweka vikwazo kwa nchi ya Iran juu ya uuzaji wa mafuta yake, Iran imeikashifu Marekani kwa kuweka vikwazo vipya dhidi ya tasnia yake ya mafuta, kama kiongozi mkuu Ayatollah AL-KHAMENEI alivyoonya dhidi ya mazungumzo yaliyopangwa na Washington. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mnamo siku ya leo ya Ijumaa amelaani vikwazo hivyo vilivyotangazwa siku iliyotangulia kuwa ni vikwazo haramu na ni kinyume cha sheria, shirika rasmi la habari la IRNA limeripoti. Uamuzi wa utawala mpya wa Marekani wa kutoa shinikizo kwa watu wa Iran kwa kuzuia Iran kufanya biashara halali na washirika wake wa kiuchumi ni hatua isiyokuwa halali na kinyume cha sheria, msemaji wa Iran Ismail Baghaei amesema kupitia wizara yao ya mambo ya kigeni. Iran inashikilia Marekani kuwajibika kwa matokeo ya athari za vitendo hivyo vya upande mmoja na uonevu, aliongeza. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah AL-KHAMENEI baadaye alisema kwamba mazungumzo na Marekani sio busara, hekima na sio hekima kabisa kufanya mazungumzo na Rais Trump. Trump, rais wa Marekani, alipendekeza mapema wiki hii kwamba anapanga kuongeza shinikizo kwa Iran na kisha kufikia makubaliano ya amani ya nyuklia yaliyothibitishwa. Wakati wa muhula wake wa awali madarakani mwaka 2018, Donald Trump aliondoa Marekani katika mapatano ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yaliyoundwa kudhibiti uwezo wa nyuklia wa Teheran na kaiwekea vikwazo tena vikali nchi hiyo ya Iran. Hatua hizo zilifanya Teheran kukiuka vikwazo vya mkataba huo. Kujadiliana na Marekani sio busara, sio busara kabisa. Haitasuluhisha shida zetu zozote. Sababu uzoefu tunao, waliotuwekea vikwazo na tuliinuka, Khamenei alinukuliwa akisema siku ya leo ya Ijumaa, na kuongeza kuwa Iran ilifanya makubaliano hapo awali, lakini Marekani ilisambaratisha mikataba ya mwanzo. Alionya kwamba ikiwa Marekani itatishia usalama wa Iran, Teheran itatishia usalama wa Marekani pia, na kwamba Iran ipo tayari kujibu chochote juu ya Marekani. Vikwazo hivyo vilitangazwa Alhamisi, vilikuwa vipya vya kwanza kuwekewa kwa Iran tangu Trump arejee ikulu ya White House. Rais wa Iran ameahidi kuleta mauzo ya nje ya Iran kufikia sifuri kabisa na kutangaza kuwa ni sehemu ya azma ya kusitisha mpango wa nyuklia wa Teheran. Hatua hizo zinalenga makampuni ya Iran, meli na watu binafsi wanaoshirikiana na makampuni ambayo tayari yameidhinishwa na Marekani, watu binafsi na meli za mafuta zilizoathiriwa kusaidia kusafirisha mamilioni ya mapipa ya mafuta yaliyosafishwa na Iran kwenda China kila mwaka na maeneo mengine ulimwenguni. Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zimekuwa na mazungumzo ya kidiplomasia na Teheran katika miezi ya hivi karibuni kwa matumaini ya kutafuta njia ya kurudisha mapatano ya mpango kamili wa pamoja ya utekelezaji JCPOA ambao Trump alipuuza kwa upande mmoja mwaka 2018. Afisa mkuu wa Iran aliliambia shirika la habari la Reuters siku ya Jumatano, Iran tayari kuipa Marekani nafasi ya kutatua mzozo. Iran imekataa kwa muda mrefu vikwazo dhidi ya sekta yake ya mafuta na inaziona juhudi za kuitaifisha mauzo yake ya nje kama uharamia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.